Awali yote kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, namshukuru sana Mungu wangu. Mungu wa rehema, kwa kweli namshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mungu. Nilichokiomba ndo nilichokitarajia, na leo nimetimiza miaka 12 na miezi 4 kamili ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja. Kwa kweli namshukuru sana Mungu wangu. Nimefarijika, nimefurahi. Yaani yale niliyoyaomba maombi yangu yamekwenda bubu. Na leo target tupige pira Zuku Mserebende. Pira Zuku Mserebende.
Mpira gani tena?
Umetaka tutakulazimisha, lazima tukuadhibu. Lakini baada ya kufungwa goli moja, mwalimu wetu Fadlu David Guardiola mwembamba akabadilisha formula kwa tukapiga pira Sapeda. Safisha pendezesha Dar es Salaam. Maana baada ya kufungwa lile goli moja Dar es Salaam kidogo ikachafuka. Akaona hapa anafanyaje? Hapa anapiga pira Sapeda, safisha pendezesha Dar es Salaam, ili kapige mji uwe safi.
Mji uwe safi.
Na kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu, jiji safi. Na leo kwa fulani nilikuwa nayo kwa usalama wangu mimi mwenyewe naenda kulala kituo kikubwa cha polisi cha Central. Naenda mwenyewe mikono juu, wazee, naomba leo nilale, kesho nirudi zangu nyumbani kwa usalama wa raia na mali zao. Maana wale walioshangilia lile goli nahisi kama vile kama wananivizia barabarani.
Kwenye vibanda vyao waumiza huko.
Sasa bora tu ni nende Central tu nikatulie, bali sehemu salama salimini.
Sehemu salama.
Kwa kweli namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu. Mwalimu wetu Fadlu David Guardiola mwembamba alianza na gia namba 4 mdogo mdogo, akaja namba 3 mdogo mdogo, baadaye sasa ndo akapiga gia namba 2, akapiga namba 1, ndo yale tuliyoyaona. Tukaonyesha kweli sisi Simba sio kuku na Simba nyatiwi, na hapa Lupaso sisi tunapatendea haki. Hata wale wachambuzi baadhi wanaosema Simba haina muunganiko, leo unaona kabisa uko waliko wanawaza maneno mawili mawili, hawakujua kwamba Simba hii tofauti sana. Kwanza nampongeza sana, namshukuru sana mwekezaji wetu Tajiri Mo kwa usajili aliofanyia sisi wana Simba mwaka huu, kwa kweli katutendea haki. Timu unaona kabisa yani unajua mimi napenda sana mipasi
Pasi zimepigwa nyingi sana leo.
nyingi sana za kumwaika.
Alafu mbele ya Mwarabu.
Yaani unaweza kusema kama umekula miini afu unajua ile maini unakula hata kama kibogoyo, eh? Sio nyama nyama, yani ile miini unakula hata kama meno una. Hata mtoto wa miezi 6 anakula miini. Yani
Laini
nimefarijika, nimefurahi sana, umepigwa mpira mkubwa sana na hii yote kutokana na uwekezaji wa mwekezaji Mo. Ametuletea wachezaji wenye quality hali ya juu. Hawa jamaa sio wa kubeza. Mpira wanaujua na ni wazuri. Wapo walikuwa wanasema oh, amtoki, labda mkishinda kwa penati. Hakujua kama Simba sio kuku na Simba nyati. Hii ndio kubwa Simba Sports na imejidhihirisha. Shirikisho na klabu bingwa ipi yenye mvuto? Yani utakiwa hata kumuuliza mtu. Umecheza mechi mbili lakini unaona ipi ambaye ina mvuto.
yenye hadhi ya klabu bingwa.
Na watu mafunga, kila mtu anataka rudi kwao Libya. Wako wengine wanarudi kwao Angola kusalimia na nini, unaona eh? Lakini wapo wenzetu nimefarijika hata watani ushindi wao wa jana. Sababu wale waliowafunga nasikia hata kurudi kwao hawataki, wengine wanataka warudi waje Dar es Salaam, wengine sio waende Mtwara, yani hata kwao kurudi hawataki. Wanaona Tanzania kama Ulaya. Tofauti na hao wa Libya. Unajua Libya ilipo iko Europe ujue, au unalijua? Tapu kichomoza hivi Goma wana chembe chembe za Italy ujue hao. Ujue walitawaliwa na Waitalia. Si unaelewa? Hata walipata bahati ilikuwa ukioa free wakati wana Gaddafi. Lakini leo wameona kilicho kwa Mkomanya ni Jeladi tulichowafanyia. Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu amenipa furaha. Yani kwa kifupi nina furaha sana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru sana wana Simba, hasa mashabiki wenzangu pamoja na wanachama Simba Sports. Wale wote walikuja uwanjani leo kuisupport timu yetu. Hata wale ambao hawajapata bahati ya kuja uwanjani wamepata burudani, wamefurahi, wameenjoy.
Burudani ya kina Ateba. Umemzungumziaje kwanza Ateba moja kwa moja ulivyomtazama kwenye michezo mingapi aliyocheza tangu ametua Simba? Na moja ya vitu alivyofanya ni kufunga bonge moja la goli.
Ujio wake ndio umesababisha mpaka Mpanzu naye anatakaje Simba Sports. Baada ya kuona pale mimi nikiwepo, napeleka nikileta pale anadumbukiza. Nikileta anadumbukiza.
Mpanzu leo kaonekana uwanjani leo.
Ndio maana yake hii kuonyesha
Mbaya zaidi au nzuri zaidi na uzo wa Simba kabisa.
kila kitu, yani kila mtu aseme anatakaje Simba Sports. Kwa vile wewe rafiki yangu, nataka tu nikuibie tu kidogo.
Cristiano Ronaldo naye mwenyewe anataka ajamalizie kucheza Simba.
Hajastaafu.
Usije ukawaambia watu, maana naye mbea mbea wewe. Yaache hivyo hivyo. Cristiano Ronaldo naye anataka ajamalizie Simba Sports.
Bana basi Simba ameshakuwa chuo sasa.
Miaka mingi Afrika Mashariki na Kati, Simba ndo yenye ubora.
Amani moyoni.
Ile sotojo medical nini unaipata Simba Sports.
Tutegemee kombe hapa la shirikisho.
Kwa nguvu zake Mungu sisi tuendeleze dua pamoja na sala.
Azam Zanzibar kesho kutwa tu.
Mungu akitujalia tutakwenda salama ligi tatu na point 6, tukapiga tena tupate point 3, tunaondoka kule kwetu kwa kina Jabu Hamisi Engineer.
Kule
Wewe umesahau mimi na wewe hatujawahi kwenda Zanzibar tukakaa kule.
sana
Sasa lile goli nahisi kama vile kama wananivizia barabarani.
kwenye vibanda vyao umiza huko.
Sasa bora tu ni nende Central tu nikatulie basi sehemu salama salimini.
Sehemu salama.
Kwa kweli namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu. Mwalimu wetu Fadlu Davids Gadola Mwembamba alianza na gea namba 4 mdogo mdogo, akaja namba 3 mdogo mdogo, baadaye sasa ndo akapiga gea namba 2, akapiga namba 1, ndo yale tuliyoyaona. Tukaonyesha kweli sisi Simba sio kuku na Simba nyatiwi, na hapa Lupaso sisi tunapatendea haki. Hata wale wachambuzi baadhi wanaosema Simba haina muunganiko, leo unaona kabisa uko waliko wanawaza maneno mawili mawili, hawakujua kwamba Simba hii tofauti sana. Kwanza nampongeza sana, namshukuru sana mwekezaji wetu Tajiri Mo kwa usajili aliofanyia sisi wana Simba mwaka huu, kwa kweli katutendea haki. Timu unaona kabisa yani unajua mimi napenda sana mipasi
Pasi zimepigwa nyingi sana leo.
nyingi sana za kumwaika.
Alafu mbele ya Mwarabu.
Yaani unaweza kusema kama umekula miini afu unajua ile maini unakula hata kama kibogoyo, eh? Sio nyama nyama. Yaani ile miini unakula hata kama meno una. Hata mtoto wa miezi 6 anakula miini. Yaani
Laini
nimefarijika, nimefurahi sana, umepigwa mpira mkubwa sana na hii yote kutokana na uwekezaji wa mwekezaji Mo. Ametuletea wachezaji wenye quality hali ya juu. Hawa jamaa sio wa kubeza. Mpira wanaujua na ni wazuri. Wapo walikuwa wanasema oh, amtoki, labda mkishinda kwa penati. Hakujua kama Simba sio kuku na Simba nyati. Hii ndio kubwa Simba Sports na imejidhihirisha. Shirikisho na klabu bingwa ipi yenye mvuto? Yani utakiwa hata kumuuliza mtu. Umecheza mechi mbili lakini unaona ipi ambaye ina mvuto.
yenye hadhi ya klabu bingwa.
Na watu mafunga, kila mtu anataka rudi kwao Libya. Wako wengine wanarudi kwao Angola kusalimia na nini, unaona eh? Lakini wapo wenzetu nimefarijika hata watani ushindi wao wa jana. Sababu wale waliowafunga nasikia hata kurudi kwao hawataki, wengine wanataka warudi waje Dar es Salaam, wengine sio waende Mtwara, yani hata kwao kurudi hawataki. Wanaona Tanzania kama Ulaya. Tofauti na hao Libya. Unajua Libya ilipo iko Europe ujue, au unalijua? Tapu kichomoza hivi Goma wana chembe chembe za Italy ujue hao. Ujue walitawaliwa na Waitalia. Si unaelewa? Hata walipata bahati ilikuwa ukioa free wakati wana Gaddafi. Lakini leo wameona kilicho kwa Mkomanya ni Jeladi tulichowafanyia. Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu amenipa furaha. Yani kwa kifupi nina furaha sana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru sana wana Simba, hasa mashabiki wenzangu pamoja na wanachama Simba Sports. Wale wote walikuja uwanjani leo kuisupport timu yetu. Hata wale ambao hawajapata bahati ya kuja uwanjani wamepata burudani, wamefurahi, wameenjoy.
Burudani ya kina Ateba. Umemzungumziaje kwanza Ateba moja kwa moja ulivyomtazama kwenye michezo mingapi aliyocheza tangu ametua Simba, na moja ya vitu alivyofanya ni kufunga bonge moja la goli.
Ujio wake ndio umesababisha mpaka Mpanzu naye anatakaje Simba Sports baada ya kuona pale mimi nikiwepo napeleka nikileta pale anadumbukiza, nikileta anadumbukiza.
Mpanzu leo kaonekana uwanjani leo.
Ndio maana yake hii kuonyesha
Mbaya zaidi au nzuri zaidi na uzi wa Simba kabisa.
kila kitu, yani kila mtu aseme anatakaje Simba Sports. Kwa vile wewe rafiki yangu nataka tu nikuibie tu kidogo. Cristiano Ronaldo naye mwenyewe anataka amalizie kucheza Simba.
Hajastaafu.
Usije ukawaambia watu, maana naye mbea mbea wewe. Yaache hivyo hivyo. Cristiano Ronaldo naye anataka amalizie Simba Sports.
Bana basi Simba ameshakuwa chuo sasa.
Miaka mingi Afrika Mashariki na Kati, Simba ndo yenye ubora.
Amani moyoni.
Ile sotojo medical nini unaipata Simba Sports.
Tutegemee kombe hapa la shirikisho.
Kwa nguvu zake Mungu sisi tuendeleze dua pamoja na sala.
Azam Zanzibar kesho kutwa tu.
Mungu akitujalia tutakwenda salama ligi tatu na point 6, tukapiga tena tupate point 3, tunaondoka kule kwetu kwa kina Jabu Hamisi Engineer.
Kule
Wewe umesahau mimi na wewe hatujawahi kwenda Zanzibar tukakaa kule.
sana.
Sasa.